Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi. Maisha yangu nayajua mimi, ukileta vyoko mbele yangu
We Kiduchu, vipi? Mbona unanipita mchumba? Unanipita, unanipitaje? Kwa mfano, you don't see handsome boy right here. Umuone handsome boy wako hapa.
Kuna mlevi anajua kuoga? Tangu lini wewe ukajua kuoga wewe jinsi ulivyo hivyo mlevi wewe unaogaga wewe? Sitaki mazoea na wewe. Unakumbuka nilikwambia nikitoa mguu wangu pale, mimi na wewe hatutakuwa tuna maongezi yoyote, tutakuwa hatujuani. Sasa kinachokufanya unisimamishe ni nini?
Ah, unajizima data mwe, unajizima data Kiduchu. Sema nini? Nimemisi umu tu uno lako, uno la kulala ulinipa uno fulani hivi, yani unanipa kaa utaki, nalitaka tena, nalitaka tena, nalitaka tena mwe, nalitaka huko Kiduchu.
Viuno hivyo navyovizungumzia vya Yami au vya Laisi? Maana hao ndo wanajua kukata mauno.
Utajua wewe, ila mimi nataka uno, unataka uno. Ah, we mtoto napenda uno. Ah, kitoto kidogo kidogo ila kikubwa cha mambo. Kiduchu, mama yangu mzazi hawa binti Abdalla Moshi, wewe ni zaidi ya mwanamke. Uchoki sichoki, hatutokani mwe.
Wewe sikiliza nikwambie wewe, sitaki mazoea na wewe. Ukiendelea hivi kuna siku nitakuja kumfikishia hii taarifa mjomba, alafu achukue maamuzi ya mkononi akupeleke gerezani, ukome kufuatilia watoto wa watu. Maana wewe ulijiamulia mambo, ukaufanya mwili wangu kama unavyoutaka, ukaamua kuteleza mwenyewe kama mlenda, si ndio? Sasa hayo ndo malipo yako. Sikujui, hunijui, sitaki mazoea na wewe. Narudia tena, sitaki mazoea na wewe. Popote utakaponiona nione kama kituo cha polisi.
Ah, ah, ah. We Kiduchu wewe, Kiduchu. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Mapenzi haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Sikuachi.
Mke wangu, unatoka?
Sina pa kwenda kokote.
Basi sawa, mimi ngoja niingie ndani basi niweze kujiandaa. Nivae nipendeze, si unajua nimetoka kuoga.
Ishia babo. Uingie ndani kufanya nini? Yaani na jinsi unavyonuka jasho hivyo, alafu nasema ngoja niingie ndani kuvaa.
Sasa mbona mimi nashindwa kukuelewa? Ningelikuwa nanuka jasho, ungekuwa umeniambia muda mrefu. Lakini ninavyoogaga siku nyingine ndo nilivyooga leo. Kwa hiyo kama una mambo yako, mimi sitaki tupigizane kelele, sitaki tugombane mamangu. Naomba uniache niingie ndani. Sawa?
Lile jasho la mara ya kwanza ulotoka nalo humu ndani nikakufukuza ukaenda ukaoge, ndio hiyo leo unanuka. Unajua unanuka mwanaume. Yaani kwanza ulipo unanichefua hapa najisikia vibaya. Sasa hivi hali yangu itabadilika.
Mbona unataka unichanganye? Nimeshasema sitaki kelele, sitaki tugombane. Kama umelisikia jasho langu, liache, nalitaka mwenyewe.
Ndani uingie. Naomba ukaoge mwenyewe kwa ustaarabu wako. Unalijua vizuri timbwili langu nikikuanzishia hapa.
Okay. Sawa.
Sasa mwanangu Dachi, ile game ya jana wewe umeionaje? Yaani wale washikaji si yule kupona wachezaji, sijui wamepewa nini. Kama yule namba 8 sijui namba 9 aliopewa penalty yule. Kapewa mpira kabisa yeye na kipa nakosa. Mimi sikosi mwanangu vitu kama vile. Au wewe unasemaje? Dachi. Vipi mzee, mbona yani kama akili yako haipo hapo, na shida gani?
Hivi si unajua kuna mchumba namfuatilia hapa mtaani kwetu?
Wewe tena sharukani wa mapenzi. Nipe mpya kijana.
Yaani huwezi ukaamini. Juzi nimekutana naye. Na katika kukutana naye nikampanga kuhusu swala langu ile, maana kila siku ananizungusha kuhusu jibu langu. Lakini kanitolea nje. Yaani kila mpira unaopigwa kwa kipa anaurudisha. Nimemaliza maneno yote ndugu yangu, lakini hamna alichoambulia. Kanikataa.
Kaka, kwa hiyo swala hilo ndo linakufanya wewe utoke nje ya mada kabisa. Yaani uwe na stress, sijui unafikiria nini kaka? Dachi nisikilize.
Yule ni mtoto mdogo tu sana kwetu. Cha kufanya mimi na mchongo mpya.
Mchongo gani huo? Usije ukaanza kuniletea masuala yako ya kubeti. Tutavurugana ndugu yangu.
Sasa yule ana rafiki yake anaitwa Siwakali. Cha kufanya tumtumie yule rafiki yake. Na kila kitu itakuwa safi kabisa.
Hiyo kama ina kitu Sule. Na huyo Siwakali si yule mwenye mshepu mshepu yule?
Huyo huyo Dachi.
Ni sawa, lakini changamoto ni kwamba mimi na wewe Siwakali hatuna mazoea hata kidogo. Yaani tunapokutana ni salamu, kila mtu na stori zake.
Sasa Dachi, wewe upo tayari umpate Wini? Sasa cha kufanya tutie uchawa. Na kama utashindwa, mimi nitakusaidia.
Kwenye swala la uchawa tu. Uchawa si ndo nyumbani hapa, utaniambia nini kwenye uchawa? Yaani ndugu yangu Sule, tangu nimekufahamu leo ndo siku ya kwanza umenishauri kitu cha maana. Yaani tangu nimekujua.
Na nikuhakikishie kitu kimoja. Siwakali na Wini wale ni marafiki piwa kabisa. Kwa hiyo Siwakali akipeleka jambo lolote kwa Wini hawezi akapingwa. Na ndio maana nakwambia tumtumie Siwakali kwa sababu itakuwa njia rahisi kubwa sana ya kumpata wewe Wini.
Hilo limeisha ndugu yangu, na nikuhakikishie nikishindwa kutia uchawa, nikatae mwanangu. Yaani nikatae, mimi sio rafiki yako.
Basi sawa, tutafanya mpango wao vipi?
Poa ndugu yangu.
Sasa nimeshakuwa kama ulivyokuwa unataka. Nimeshaoga, nimependeza. Si ndio ulivyokuwa unataka hivi?
Kwa hiyo mume wangu utanii. Mimi pale nilikuwa nakutania tu kwamba uende ukaoge.
Nashindwa kukuelewa. Utani gani huu ambao unaosemea wewe? Na ingekuwa ni utani, wakati nageuka naondoka ungekuwa umeniita ukasema ni utani. Lakini ule ulikuwa sio utani, lilikuwa ni jambo serious. Ndio maana nimeondoka nikaenda nikaoga. Sasa naomba uniache. Mbona unang'ang'aniza ugomvi? Nimeshakwambia naomba uniache niingie ndani. Nimeshatoka kuoga, hilo jasho unalolitaka wewe litakuja. Sawa?
Mimi sijamaanisha ukaoge. Mimi nilikuwa nakutania. Yaani kiufupi hapo mimi nataka hilo jasho lako.
Alafu wewe unapoelekea na kupiga sasa. Maana nimeshakuvumilia, nimechoka. Naomba uniache niingie ndani nitulie.
Nimeshasema ndani uingii.
Imekuwa kama bahati kukutana naye Siwakali. Mambo
Poa, mambo.
safi. Samahani kwa kukusimamisha, lakini nilikuwa nina shida.
Shida gani?
Siwakali, najua wewe una rafiki yako yule Wini mfupi mfupi yule.
Ah, Wini.
Sasa kiukweli mimi Wini nimetokea kuvutiwa naye sana, lakini kila ninapoongea naye ananitolea nje. Yaani kiufupi ananikataa. Nimeshajaribu mara nyingi sana. Kila nikizungumza naye ni matusi na michambo, yaani hakuna chochote zaidi ya hivyo.
Ah, yule Wini mimi rafiki yangu, tena namjua vizuri. Yaani yule ukimjia kurupu lazima uchambwe. Yaani ukimjia haraka haraka lazima uchambwe. Ila sema sio kesi, kwa sababu hiyo issue ishafika kwangu. Kila kitu kinaisha.
Kumbe ndo tabia zake hizo. Lakini sasa nilikuwa naomba nikutumie wewe kwa ajili ya kuongea naye, kwa sababu yule pale ni rafiki yako. Huenda anakuelewa zaidi kuliko mimi anavyonielewa. Huenda wewe ukiongea naye atakuelewa zaidi kuliko mimi nikiongea naye. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo.
Yaani kama jambo limefika kwa Siwakali, yaani ondoa hofu. Yaani wewe tarajia kupata matokeo mazuri. Lakini unajua hapa mjini watu hatuishi bila. Sasa yeye mkono mtupu waga ulambwi. Yaani siku utakayo ni pasasampa, mambo yote nayamaliza.
Kuhusu hilo halina shida. Najua saizi hakuna cha bure, ila unatakiwa nikamilishie kwanza kazi yangu. Ila mimi siku ya kwenda kuonana naye nitakupatia hicho unachokitaka.
Naam. Haya sawa, mimi nitakaa nitaongea naye.
Nakutegemea Siwakali.
Haya sawa, nitakwambia.
Yaani Dizonga, kumbe hii ndio tabia ambayo unaifanya eh?
Mimi siifanyi kazi mchumba wangu. Mimi nimekuona toka kule, tena nimekuona mbali nikasema huyu leo ngoja nimfanyie surprise.
Surprise gani ambayo unaongelea wewe? Surprise ili uniumize mimi hapa?
Wewe mbona sio muelewa? Mimi hii sio kazi yangu. Nimekwambia kabisa nilikuona toka kule nikasema nikufanyie surprise. Wewe wapi kwanza unaenda wapi umependeza kiasi hiko? Na kwa ruksa ya nani?
Mimi nenda matembezi kidogo na hizi nguo unazishangaa si umeninunulia mwenyewe, ulikuwa unataka vae nani?
Ah, sijakataa. Hizo nguo unatakiwa uvae ukiwa na mimi. Lakini sio unaamua tu unatoka hapo unaenda safari safari zako ambazo mimi hujaniaga. Nisikilize kwa makini. Aniko kitu hakiwezekani na hakieleweki. Na bora ungeomba ruksa. Haiwezekani unatoka tu from nowhere unajifanya na safari safari zako. Sasa rudi nyumbani.
Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda na nimekusubiria nyumbani, nilikuwa nataka nikuage, umechelewa, ndio maana nikaamua niende, nikirudi nikwambie kwamba nilitoka.
Sawa, sasa sitaki, rudi nyumbani. Mimi sitaki sasa utoke nyumbani. Yaani safari yako ndio imeishia hapa, matembezi yako yameishia hapa nyumbani.
Ila Dizonga, si nenda tu mara moja narudi.
Rudi nyumbani. Ah! Hii ya leo sasa kali. Leo nimeingia cha kike. Yaani namkaba paka mchumba wangu. Sema bora akajua kama masiara, lakini angejua kama ni kweli, hii ingekuwa mbaya.
Ehe, Wini, afu nikitaka kusahau. Afu kwa kitu nikitaka kusahau ni jambo la maana.
Jambo gani tena shoga yangu si wakali?
Kipindi natoka kwa Mama Hamida kwenye vikoba, njiani si nikakutana na Dachi. Akanieleza hisia zake zote kuhusu wewe. Nikajua kwamba Dachi kweli wewe anakupenda. Yaani kwa sababu mimi Dachi sina mazoea naye kabisa, lakini mpaka amefikia kunisimamisha kuniambia mada yako wewe. Yaani kweli Dachi anakupenda.
Sikatai kwamba kakusimamisha, kakwambia kuhusu mimi na hauna mazoea. Kuhusu hilo shoga yangu, kama unapokumbuka nilikwambia nitalifanyia kazi. Siwezi nikamkubalia tu alafu baadaye akaja akanikuta kama haya yanonikuta kwa Chadi. Kwa sidhani kama kuna umuhimu wa sasa hivi kuongelea hilo jambo.
Yaani Wini, mimi na wewe ndo tunakwazana hapo tu, yaani likifika jambo letu tunakwazana. Hivi unamchunguza mpaka lini eh? Yaani yule anakupenda na kama anakupenda sikubali tu kuishi naye. Kipindi unajichelewesha unajua unapiga teke fuko la hela.
Shoga yangu, wewe ni rafiki yangu tu. Huko unapotaka kwenda naona unavuka mipaka yako. Kuhusu kupiga teke fuko la hela, hiyo ni mimi niamue sasa niliingize ndani au nilitoe nje. Au mwingine ya kuhusu. Nimeshakwambia bado nachunguza. Ikiwa sawa nitakubali. Jaribu kuwa muelewa basi.
Sawa kama umeamua hivyo, lakini kumbuka duniani wanaume wachache, wanawake wengi. Sasa wewe chelewa chelewa, kuna methali inasemaga chelewa chelewa utamkuta mwana sio wa kwako. Waeli, mimi naondoka.
Oh, tatizo kwetu Mbagala, hapa na hapa ni jarara. Tatizo kwetu Mbagala, oh, Mbagala, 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 hapa na hapa siwezi. Oa mchumba. Oh, Mbagala.
Wewe tena, wewe tena.
Ah, muone zipigo leo nikuja kama Tupac Shakur.
Kwani wewe umezaliwa na miezi mingapi?
Ah. Ujue wewe unaongea sana. Tunza kinywa chako kwa maana unayatupa maneno. Mimi nikajua utanipokea kwa furaha. Lisanii la East Africa eh.
Yaani kwa mimi ninavyojua mtu mwenye akili timamu anazaliwa na miezi 9. Wewe nahisi mama yako alizaliwa na miezi 2 wewe. Wewe mbona unisikii mimi kila ninavyokuambia? Nishakwambia sitaki uje hapa nyumbani na usichokijua Dizonga anakutafuta. Akija siku kukushika katika mikono yake hautoamini.
Oh my. We zombie. Ah. Wewe ambacho ukijui, niwe nimezaliwa na miezi 9 au na mwezi mmoja, ila nitakuwa binadamu kwa sababu nimeshuka Tanzania hii, sijawahi kuona msanii yoyote aliyeweza kukimbiza juzi kwenye show kama mimi. Wale wakina Mondi, wakina Yestukizi, wakina Konde Boy, wote nimewakalisha. Au kwanza nimepanda ndo nikasema we my future my dalali we, nikasikia ule woyo. Ila nikwambie na surprise yako kubwa sana, hatimaye nimekuletea zawadi ya gari ya G-Wagon ambayo Tanzania hii kwa msanii wa kike anatumia Nandy. Kwa hiyo nikasema asitumie Nandy peke yake, lazima nimletee mama mkali, ndio nikakuletea mama mtu G-Wagon ya mwaka 2022, tena toleo la juzi kabisa, new model.
Wagon, na umekuja hapa unanuka jasho. Sikia nikwambie, nina kazi nyingi sana za kufanya humu ndani. Alafu usichokijua Dizonga anakutafuta. Siku akija kukushika katika mikono yake hautoamini.
Hey, we unatishia serikali? Serikali haitishiwi, ila serikali ndio inafanya watu wananyooka. Sasa ambacho ukijui, huyo mchumbako unasema Dizonga, mimi kwangu anitishi na anifanyi kwa lolote. Kwa maana mimi sasa hivi natembea na mabodyguard. Mondi akasome, Konde Boy akasome, mabodyguard wanatembea mimi wametoka huko Sweden, waliopigana vita masaa 24 kwa dakika moja. Sasa sikia nikwambie, huyo Dizonga ajai hata kwenye mkono, alafu mimi namuona kama nzi tu. Kwa hiyo mimi usinitishe, nitishe na kina nani hao, wakina Lambo kidogo hao ndio nitaogopa. Baba, kumbe wako serious. Mama.
Simbilisi mkubwa wewe, muone. Yaani siku nyingine nitakugonga nalo kichwani hilo hutaamini. Mshamba wewe.
Nyumbani.